Zaidi. Tuendeleze taarifa inayofungamana na elimu. Wengi wa wanafunzi wa gredi ya 10 wamesalia nyumbani wakiomba msaada wa karo, huku wenzao wanapoanza kujiunga na shule mbalimbali kuendeleza masomo yao. Mtaa wa Maraba viungani mwa mji wa Kakamega unashuhudia idadi kubwa ya wanafunzi waliokamilisha mtihani wao wa KJSEA kusalia nyumbani kutokana na ukosefu wa karo ya kuendeleza masomo yao. Wila Makosi na mahangaiko ya wanafunzi hawa.
Mitaa mingi ya mabanda viungani mwa mji wa Kakamega ikiwemo ile ya Maraba, Jua Kali, Shihambi, idadi kubwa ya wanafunzi hao bado hawajajua hatma yao ya gredi ya 10. Ruth Msimbi ni miongoni mwa wale wanafunzi ambao hawana matumaini ya kujiunga na wenzao wiki hii, Ruth akiwa na wasiwasi ya kukatiza ndoto yake ya kuwa mwanasayansi.
Ningependa tu kuambia serikali ikaweze kunisaidia ili nipate kwenda shule. Ningependa kusomea science.
Juu wengine wanamwambia wao wanaenda boarding, wanaenda kusoma, na kweli ukiangalia mbele na nyuma, mimi sina uwezo.
Mita chache kutoka hapa, jirani wake pia amekosa namna. Duncan Alulo ambaye anataka kuwa daktari wa upasuaji miaka inayokuja amejitayarisha na kuku huyu akiomba shule anakoenda kumkubali jinsi atakavyokuwa ili aendelee na masomo yake.
Vitu ambavyo nimenunua ni vitabu na uniform. Kufikia kesho niko na imani nitaenda shuleni, nitaelezea walimu wakubali jinsi nilivyo.
Brighton Mwachi na mamake Evelyn Ondisa wametegemea hela kutokana na kazi ya mama fua, matumaini yakiwa hafifu, shida ambayo pia inamkumba jirani wake John Ndung'u na mamake Lona Havuchi.
Mimi exercise books peke yake ndio nimenunua, sababu mimi ni hustler, mimi ni jua kali, sina kazi. School fees ilikuwa 14,700 lakini sijafaulu chochote.
Lakini dada yake alikuja na sanduku, alimaliza form 4. Alikuja na sanduku, viatu, mattress na blanketi. Kando na hapo hata kitabu sijawezewa kununua.
Ningependa kama anaweza kunisaidia nifike kesho shuleni hata kama sina sare ya shule.
Hivi ni baadhi tu ya visa miongoni mwa vingine vingi vinavyoweka wazi kuwa idadi kubwa ya wanafunzi hawa watakosa kuendeleza masomo yao, matumaini yao yakisalia mikononi mwa wahisani, serikali na wabunge. Idadi kubwa ya wanafunzi wakiweka wazi kuwa hawana namna, pamoja na vifaa mbalimbali vya kuhakikisha kuwa masomo yao ya gredi ya 10 inaendelea jinsi ambavyo walitamani iwe. William Marcos, NTV Mashinani, nikiwa katika eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.
Naam, asante sana Akosi.